So guys, by now all of you have heard about the story of Eric, a young boda boda rider who was arrested on Saturday. By Sunday amepigwa, amekuwa tortured. Wakaona anakaribia kufa hivi, wakaita familia yake kujia mtoto wao, na akakufa the same same day in the evening. And so I wonder, when we say that this government abducts people, tortures people, we always say it tortures people because they've posted something, they've said something bad about the government. But makosa ya Eric ilikuwa gani? Kupiga kazi, kuendesha bodaboda, being a young Kenyan, being 19 years old. Makosa ya Eric ilikuwa gani? Justice for Eric. It is sad that we live in such a country where such things happen, nothing is done about it. And that's why I always say that samaki huanza kuozea kichwani. The moment a whole president stands and says, shoot them in the leg, take them to hospital, then take them to court, and nothing is done, I promise you, even a watchman will be entitled to hurt you. One.
Vigilance.
Bombo clat, they call me Njuguna Joseph, Mkenya wa kawaida, mtoto wa Igajo Kang'ethe Kukago alitoka Jorogi aliachana na Shago nikiwa class 4.
Yes.
Mimi ni future customer na niko na kiulizo. Nimepiga niulize watu waliacha kujigongesha ukuta Central Police Station?
Bado unajigongesha, unataka kuigongwa pia?
Hapana, unajua naweza kuwa customer wenu hivi karibuni, so ndo nilikuwa nataka ni confirm ninunue helmet.
Aya, nunua kubwa.
Oh, kwa hivyo bado watu wanajigogesha?
Mm.
Ah, ni sawa basi. Acha ninunue nijipange na helmet.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua it's so unfortunate, like yani mpaka saa hii at a time like this manze in 2026 bado tunasikia manze kuna watu wenye wanakufa kwa cells, kwa police station. Unajua like in the police station ama kwa cell ama kwa prison, that is the safest place that a human being should be. Kwa sababu ukiangalia it's a place that it's protect, iko na police, it's protected in 24 hours. Sasa ina make such a sense ati mtu anaenda anashikwa, anaenda police station, alafu anatoka kama amekufa. It doesn't even make sense. Kwani where are we safe in this country? Mi najuanga like yani the safest place you can ever be, hata kama uko na mtu anakukimbiza ama mtu anakutaka kukuua ama mtu anataka kukufanyia kitu mbaya, you run to the police because that is the safest place you should be. But sasa in that safe place that you should be, mtu anatoka kama hana uhai. Sasa yani what kind of a country are we living? Eh? Unajua the reason is why there's always democracy ama there's always police. Unajua kuna countries zenye hazinanga police na those countries are bad. So Kenya tunaelekea tu huko, tuseme tu ukweli. Kwa sababu this is not the first time, this is not the second time, this is not the third time. It has always happened like that. Mtu anaenda anashikwa police station na anatoka kama amekufa. How does that make sense? It's crazy, man. And it's so bad. Na ukiangalia reason ya ujinga sana. Otherwise, listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel.
Mara ya pili tuna record kifo ndani ya cells za police station. Tuliona Albert Ojwang aliuawa ndani ya Central Police Station cells, na sasa tena saa hii Eric Otieno, kijana mdogo, kijana mwenye anafanya kazi yake asoli yake ya bodaboda, alishikwa na maaskari wa traffic akapelekwa Muthaiga Police Station. Venye tunaongea sasa hivi, mapolisi walipiga Eric Otieno ndani ya cell na Eric Otieno kuchukuliwa kupelekwa OC, alikufa na alipoteza maisha yake hivyo. Sijui kama mmesikia story ya Eric Otieno. Mimi hii story imeniumiza sana. Hii story imeniumiza sana. Kuna huyu kijana anaitwa Eric Otieno. Alishikwa juzi na maafisa wa traffic. After kushikwa alipelekwa Muthaiga Police Station. Kupelekwa, hao mapolisi walikuwa wanataka hongo. Hao wapolisi wakamwambia ya kwamba atoe 10,000. Eric akaanza kubargain na hao mapolisi. Na kusema ukweli, sasa hivi venye mnajua maisha iko juu, uchumi iko juu, hata bei ya fuel iliongezwa. Saa hii mtu wa bodaboda kutengeneza hata 1000 per day ni kazi ngumu. Eric akawaambia for now niko na 2000. Hao mapolisi wakasema no, kama hauna 10,000 utalala hapa ndani ya cell. Eric akapigia wazazi wake. Wazazi wake wakamwambia ya kwamba wako na 4000.
Sasa Eric akaambia mapolisi ya kwamba nimepiga simu nyumbani nikaambia ya kwamba wanaweza pata tu 4000 plus 2000 niko nayo ni 6000. Kama mnaweza chukua tafadhali mchukue muniache nirudi. Niko na bibi na niko na watoto. Hao mapolisi wakasema ya kwamba kama huna 10,000 utakaa hapa hadi kesho. Na kumbe walikuwa na njama ya kupiga Eric na kuua Eric. Sasa Eric alikaa kwa sel usiku. Usiku ilikuwa tu ni kupigwa, kukanyagwa. Eric anasema hadi alikuwa anakanyagwa hadi kwa spinal cord, alikuwa anakanyagwa hadi kwa kichwa. Sasa kufika asubuhi, Eric alijipata kwa hali mahututi, akapigia wazazi wake simu wamkujie. Wazazi wake kumkujia walipata kama Eric hako hali mahututi, hadi hawakuamini. Kukimbiza Eric hosi, hakufikishwa hosi, Eric alipoteza maisha yake hivyo. Mi nataka kuongea na leaders kutoka Luo Nyanza wenye wanasema eti tuko two term. Tulipoteza Albert Ojwang, ilienda hivyo. Sasa tumepoteza tena Eric Otieno na mnatuambia ya kwamba tuko broad based government, tuko two term. Mnafikiria kifo ni kitu tu ya kawaida? Kifo ni uchungu na ni uchungu kama imekufikia. Saa zingine haijawafikia. Siku yenye mtoto wako, wewe mtu mwenye unasema uko two term, siku yenye mtoto wako wa kipekee atauawa, ndio utafeel, ndio utajua ya kwamba tunafaa kuchange hii country. Saa zingine ni mtoto tu mmoja wa kipekee kama Albert Ojwang. Haujui kama Eric Otieno ndiye alikuwa hata breadwinner wa familia yake. Sasa hii familia yake wanataka kwenda wapi? Na hakuna hata leader mmoja mwenye anatoka two term mwenye ameongelea hii maneno ya Eric Otieno. Ni uchungu sana. Mimi nimeangalia hii kitu hadi nikatamani kulia. Saa zingine kuna vitu zingine hufai kuassume. Mtoto ni mtoto na kuzaa pia ni ngumu sana. Hufai kuassume. Hufai kuassume hata kidogo. Mi story imeniuma sana na mimi naambia familia ya Eric Otieno pole sana, tutakuwa na nyinyi, tutawapigania na tutatafuta.
There's a young man called Eric Otieno. He died inside Muthaiga Police Station. It's a very, very sad story. Today it has been on the front line of the Standard. It actually happened like a few days ago. I was wondering why mainstream media is not picking it up, but I'm happy the Standard has highlighted it. He was arrested. He was held in Muthaiga Police Station. I want you guys to know that after the death of Albert Ojwang, 28 young men have died inside police cells, and this continues to be tolerated. It continues to be ignored. When you hear our presidential candidate Edwin Watenya Sifuna say these words, "Can we promise not to kill you and your children?" It is as real as it gets. No one deserves to die in the hands of those that are supposed
Hatujamaliza kesi ya Albert Ojwang tena wameshaua Eric Otieno pale Mathare. Aro. Yaani sasa hii serikali yetu mahali imefika, ukiingia police station ukae ukijua unaweza toka ukiwa uhai ama utoke ukiwa umekufa. Mostly unaweza kosa hata kutoka ukiwa uhai. Hapa hivi sasa hivi venye kunaendelea hivi. Sasa boda boda tu ka kijana tu kadogo kama mimi kanajituma ati juu kamemess tu kidogo mnakapeleka sehemu na kaitisha 10K, kanasema tikakona tu, kanapigia wazazi, wazazi wakaongeza 4 ikafika 6, bara mkaachilie tu na hiyo small amount kenye kamepata, nyinyi mmeng'ang'ana mmeng'ang'ana mkapiga mmekaua.
Hii kitu naweza sema right now manze, don't hata usikaribie police station. That is not the safest place you can ever be in. It's crazy, man. Right now hata unajua police station, by the way, hii ni place yenye imetengenezwa hapo kuleta maprisoner now. Kuna watu wamekosa kwa society ndio wanafaa kupelekwa huko. But now wewe ukiona hata ukiingia tu kwa police station, they are always happy because they have seen where to get money. They will get you inside there wakuanza kuitisha. Me have been arrested. Unashikwa hapo, wanaanza kuambia wanataka 5000 na ukiangalia hata makosa umefanya ni ya ujinga. So this guy 10, imagine 10,000 amekufa juu ya 10,000. Wanataka 10,000 na hata si ati ni koti imesema, ni hao polisi wanataka kukula hiyo pesa. It's so bad and it's so pathetic, man. Me, police station, police, me I respect you cause mi siwezi sema ati polisi wote ni wabaya, but again hizi vitu zenye zinafanyika zinawachomea sana. It's so bad. It's so bad, it's so pathetic, it's so bad. It's so yani tu ya, kijana tu mdogo mwenye tu ako na life yake, ako na future yake. Why should he future yake inaharibikia tu kwa police station, the place that the people that should protect him? It's so bad, manze. It's so bad. Yani hey, sasa hao wazazi wanzie wanaanzia wapi? Labda that guy was the ndio alikuwa anasaidia familia. Otherwise, tell me your opinion. Don't forget subscribe, don't forget support the channel. See you.